Kutirenkwe, karishia nkwe, karishia. Vumilia, vumilia jamani. Vumilia, vumilia.
Basi kama sisi wa Tanzania tujijue jamani, kama tuna haki tujijue.
Basi vumilia, vumilia.
Wao Idumi, Waidumi hapa
Nimeishi hapa kwa muda wa miaka 25. Na nilipoanza kukaa maeneo haya kulikuwa ni msitu, tulifyeka na tuliuziwa kihalali kabisa.
Jana mchana watu walikuwepo Mahakama Kuu kitengo cha ardhi wakifuatilia kesi yetu. Saa 8 wakati TANROADS wako wanatekeleza ili zoezi batili la ubomoaji wa nyumba zetu, Mahakama Kuu ikawa imetoa stop order ya muda kusubiri kusikilizwa, kutolea maamuzi ya stop order kuu ambayo itatoka tarehe 30 mwezi huu. Lakini mbali na hayo tulimueleza engineer ambaye alikuwa ni muhusika wa zoezi hili la bomoa bomoa kwamba kuna zuio ambalo limetoka, kwa hiyo tunaomba usimame kunani ili zoezi la ubomoaji mpaka pale kesi ya msingi itakaposikilizwa, yani mpaka pale tarehe 30 ambayo tutakuja tutapata stop order ya muda mrefu ambao mpaka pale kesi itakapokuja kuisha. Lakini hakutusikiliza, akasema yeye hajapata taarifa yoyote kutoka ofisini. Hivyo basi akaendeleza zoezi la kubomoa nyumba zetu, akatubomolea.
Sasa mimi sikujua kwamba ili eneo ni la barabara, wala kulikuwa hakuna alama yoyote ya kuonyesha kwamba ili ni eneo la barabara.
Shahidi labda wa kusema kuna mtu alipiga picha au aliruhusiwa kuchukua au mwandishi wa habari ambaye alikuja, walikuwa wanakataza watu wasifanye hivyo.
Wavamizi. Huyu alisema kwamba sisi wavamizi, basi machozi yetu hayaendi bure.
Nikawa nafuatilia, nikaambiwa kwamba ili eneo mtalipo, ambao wamefuatwa na jiwe watalipwa. Tukajua kabisa kwamba kuna malipo. Sasa kilichoendelea hapo mpaka kuja kufikia jana, hakuna cha malipo, hakuna kilichoendelea.
Wamesema hawatoi senti 5 ya fidia.
Fidia hakuna hata kidogo.
Sisi ni wavamizi, wakati ni mawe yao imewekwa, sisi tukiwa hapa.
Hakuna fidia yoyote, sisi ni wavamizi.
Taarifa imeletwa jana usiku, asubuhi tukaambiwa kwamba bomoa bomoa inaanza eneo la kwenu.
Na kwa kweli hamna kitu ambacho tulichoweza kuokoa, yani ni vitu vimeharibiwa kwa sababu tulikuwa hatujajipanga kuhama, kwa sababu tulikuwa tunajua kabisa kwamba mahakama imetenda haki, lakini in reality hao hawakutaka kutekeleza ule uhuru wa mahakama.
Hivi katika serikali nyie mnaona kweli serikali imetenda haki kuhusu swala hili lililofanyika? Ni kwa nini wasingewapa watu muda hata kwa kusaini? Kusaini tu kwamba jamani, mimi nasaini baada ya miezi 3 nitakuwa nimeshatafuta mahali pa kwenda, ama kwa ndugu ama kwa hali yoyote ile.
Hii nchi ni ya kwetu, sisi ni Watanzania ama ni wakimbizi? Tujijue. Kama ni sisi wakimbizi, basi watutafutie nchi ya kwetu, tunaenda wapi?
Hapo katikati walisema watabomoa mita 60 tu ambazo wana kazi nazo. Hawakutumia zile mita 60, wamechukua 121.5 kama jiwe lilivyowekwa. Sasa nikashindwa kuelewa, sasa hii ni serikali ya namna gani inafanya vitu vya namna hii katika watu wake.
Kwa ukweli tunaitambua hii serikali sawa, lakini kwa unyanyasaji huu hapana.
Sina mahali pa kwenda. Hii hapa nimebomolewa, nimelala hapa hapa. Ni watoto nimeombea hifadhi kwenye majumba ya majirani. Kwa hivyo watoto huko shule, wengine wako darasa la 7 wanafanya mitihani. Nitafanya nini kuwanusuru watu kama hawa? Hakuna msaada, chakula hakuna. Hapa nitapeleka wapi shida zangu?
Ni kwamba mawe yamepandwa hapo 2007, sisi tumeshahamia na miti yao wananyweshea, sisi tumeshahamia. Kwa sababu gani watu nyanyasi namna hii? Kulikuwa kuna mjumbe, kuna mwenyekiti wa serikali za mitaa, kuna serikali kwa ujumla, walikuwa wapi wakati wote mpaka watu wanaangusha mijengo kama hii jamani? Hatulali mchana, hatulali usiku, kisa ni TANROADS. TANROADS walikuwa wapi? Kulikuwa kunakaa wapangaji, bado mpangaji wetu mmoja yule kule anaosha vyombo, lakini anaondoka. Umoja wa Mataifa au hiyo ni haki za binadamu. Jamani, ziangalie, hii sio haki.